Wabaya. Simba ndio klabu ambayo imeleta mafanikio katika nchi hii. Watakubali, watakataa, hiyo shauri yao, lakini huo ndio ukweli. Tumepambania, tumepata pointi nyingi mpaka leo tunashiriki timu nne. Hata kama kuna pointi za watu wengine zimechanganya, lakini sisi ndio tumechangia pointi nyingi mpaka leo tunashiriki timu nne. Zamani tulikuwa tunaambiwa vijiweni, tukikaa mtu unamwambia mwenzio, Waarabu wanapendelewa kweli wale, kila mwaka wanapeleka timu nne. Kumbe kuna pointi. Tumekuja kujua kama kule kuna pointi sasa hivi baada ya kufanya Simba hivi. Sawa. Leo Simba katika timu 10 wana pointi 39, wana 38. Sawa. Na wana wameingia robo finali, waweza kuongeza zingine. Sasa inapotokea mchambuzi kwa maslahi ya kulipiwa chumba au kununuliwa godoro la futi 6 kwa 6 lenye ukubwa wa 12, anakuja kutusema watu wa mpira wote, anaongelea mpira ovyo.
Bahasha.
Hili ni kosa kubwa, na niwaambie wasirudie hili. Simba klabu ambayo inabidi iheshimiwe. Kama anatuheshimu baba wa mpira Afrika CAF, we mchambuzi ambaye hujacheza mpira wala nini, umesomea tu waandishi wa habari Kibaha siku mbili tatu, unachambua mpira unaona kapo. Kwa hiyo CAF kutupa si nafasi ya sita lazima. CAF ndio baba mpira ujue.
Yeah.
Wametuweka katika orodha, sisi tuko nafasi ya sita, tuna pointi 38. Wewe unasomea uandishi kibao unaona Simba wana lolote. Waache hizi tabia. Chukua hela lakini zungumzia uhalisia wa mpira. Najua kuna watu wanafanya hiyo mipango ili mradi wapambwe. Na sisi tunasema hivi, wanayetuchafua tuchafue, na zile timu zinazoahidiwa hela zizidi kukaza ili timu yetu iwe bora.
Zinazoahidiwa?
Wale wanaoahidiwa hela tukicheza nao wazidi kutukazia ili timu yetu iwe bora, sababu hili ndio limetusaidia sasa hivi. Kwenye ligi timu wakicheza na Simba wakifungwa goli moja wanalala, wanalia vibaya mno, bukta zimechafuka, vumbi vibaya mno. Lakini wakicheza na nyuma mwiko wanapigwa goli nne, wanapiga selfie na wanasema tumefungwa kutokana na yani tulitarajia kufungwa, na wanapiga selfie.
Na wanasema tumefungwa kwa makosa.
Wakifungwa goli moja wanakuwa wanalia. Sasa mimi niseme hivi, timu walizokuwa wanaziahidi hela chache waziongezee zingine hela ili watukamie timu yetu izidi kukomaa, tuchukue ubingwa wa klabu bingwa Afrika mwakani.
Ligi inarejea, nguvu zao wanazielekeza kwenye ligi.
Hayo ndo maneno yao. Hata makundi yalipopangwa walishangilia sana, walirukaruka sana. Bosi akaampa kila mtu anatoka pale, na hisi lazima alichukua posho, sio kwa kushangilia kule. Huwezi kushangilia kabla mechi hazijachezwa mpaka sauti inakufa. Walishangilia sana sana, tena tajiri na wenyewe pale wale vibaraka wale wanashangilia kishenzi. Lakini mwisho wa siku, baada ya tukio lile, wanaume 22 wanakuwa uwanjani, wewe ulioshangilia kwa mbwembwe nyingi unakaa jukwaani. Maamuzi na matokeo na adhabu ya kushangilia muonekana dakika 90. Wameonekana walikuwa wanashangilia kumfurahisha tajiri wapate riziki, lakini timu yao dhaifu. Yaani huo ndio ukweli.
Timu yao dhaifu sana.
Sisi tumeenda kwa mzee wangu wa Basi Kijogoo Kawe na msemaji wetu Ahmed Ally. Sehemu kama hii ya tawi ya vumbi. Hamna hisia, hamna nini, tunakula joto kama unavyoniona na mafuta sasa hivi jasho. Tulikuwa tunakula joto. Yametangazwa makundi, tukasema tutajipanga. Tulichowaambia watu ni kitu kimoja. Kwenye kundi letu wote sio majiant kama Simba. Kwa hiyo kundi letu kinachotakiwa tuongoze tukiwa giant kama Simba. Na kweli na lingine tukazungumza. Tumezungumza hivyo vitu vya mpira ujue. Tukazungumza lingine. Kila atakayekuja Benjamin Mkapa ataacha pointi hizo tatu.
Tatu.
Maneno ya mpira hatujataja alikiswaswa haku, hatujataja inna lillahi, hatujataja sijui maiti nani akazikwe nani, hatujataja sijui si kundi hili tunaomba tupangwe na Mamelodi, tupangwe na Hilali, tupangwe na Real Madrid, tupangwe sijui na Barcelona, hatujataja. Tumezungumza mpira, fact ya mpira ndio Simba tulivyo. Tumezungumzia, tumepangwa makundi haya, lakini kundi hili Constantine kidogo tunamuona anaweza akatusumbua. Tutachukua pointi nyumbani, lakini kwao tutatafuta sare. Bahati mbaya nyumbani kwake katufunga, nyumbani tumechukua pointi. Lakini tulisema tutaongoza ili kundi kama tukiwa giant wa kundi, na hilo tumelifanya. Na tukasema Benjamin Mkapa tunachukua pointi ngapi? 9 zote kwenye mechi tatu tumechukua pointi 9. Tumeongea mpira. Sasa unapowakuta mashabiki ambao au wale mashabiki machawa wanaopewa 200 ndio yamewakuta yalowakuta.
Kuna mashabiki wa machawa SHABAN.
Si hao wanasema sasa hivi kwamba sina ndo tumewaloga. Yaani wao wanasema ndumba.
Mmecheza mechi zao.
Sasa sisi tumechezaje? Kwani mbona amecheza Simba mbona? Tena wenyewe walikuwa wanatangaziana. Wananchi, nunueni tiketi wale nani wanatuita nani? Makolo sijui.
Yeah.
Makolo wasi nunue tiketi tu twende kununua wenyewe. Maskini ya Mungu hela yenyewe ya tiketi hawana.
Mwisho wa siku hata robo ya uwanja hawajafika. Mashabiki walioingia Benjamin Mkapa wa nyuma mwiko na walioenda uwanja Mwembe Yanga, Mwembe Yanga wengi. Ndio ujue kwamba sisi watu wa mpira na kuwaonyesha kwamba sisi ndio watu wa mpira. Robo fainali ya pili kwa baba Benjamin Mkapa hapo ngoma tika tika. Saa 7 tumefunga mlango.
Mmejaa.
Saa 7 tumefunga mlango. Yaani hiyo sio shida zetu hiyo. Hiyo ndio Simba Sports Club. Kama huna hela ya kununua supu hata ya mapupu ya shilingi 500 utakata tiketi 5,000. Wao shazoea supu ya bure. Mtu wa Yanga hata ya kununua supu ya mapupu pupu moja sijero ana atakapewe bure. Ataweza kutoa 5,000 kwa kuingia uwanjani. Sasa sisi tunataka kuwaonyesha kwamba sisi ndio baba wa kujaza uwanja ule. Robo fainali ya kwanza kwa tutakayepangiwa naye tunamuomba Mungu. Tunaanza kwao, tukimaliza tunakuja kwa baba Benjamin Mkapa Lupaso, uwanja wetu pale wa nyumbani. Kabla siku 3 mechi au siku 2 tiketi zimeisha.
Pengine SHABAN, tumalize na hili. Kwa sasa hivi nyinyi ndio wawakilishi pekee kutoka Tanzania ambao mnatuwakilisha kwenye CAF Confederation. Pengine hamjisikii unyonge hivi kwa wenyewe? Maana yake mbio mmeanza watu 6.
Unapotetea nchi au unapotetea kitu chochote, hawatetei wengi. Si ndo watetezi wa ukanda wa CECAFA. Yaani sio Tanzania. Kuna muda unahitaji Tanzania unakosea. Sisi ndo baba wa CECAFA. Uganda, Kenya, Burundi, Rwanda, si Ethiopia, si wapi kote, si ndo giant wa CECAFA. Kwa hiyo sisi na ndo tunatetea CECAFA. Kwa hiyo hatuna unyonge kwa sababu tunajua walopo nyuma yetu bado sana.
Bado mno.
Bado sana sana. Yaani kwa staili yao ile ya kusema kwamba si wao wanalogwa, watasubiri sana.
Wanachezewa.
Sana. Yaani wao, yaani imani yao kulogwa. Kila mtu wa Yanga anajua kulogwa. Wametuloga, wamezika kitu, waende wakafukue kitu. Wametuloga, wakazike kitu. Sawa? Sisi sio imani yetu kulogwa. Imani yetu tulikuwa tunalalamikia timu ya msimu uliopita. Wachezaji wetu wamechoka. Tumepeleka malalamiko yetu, viongozi wetu na benchi la ufundi wamepokea, wametuletea kina Charles Ahoua, vijana chipukizi, wametuletea kina Fernandez Mavambo, wametuletea wakina Elie Mpanzu, wametubakizia wakina Kibu Dennis Prosper Mwamba kweli kweli.
Dogo.
Sasa hapo unaenda kutafuta uchawi kusaidia nini? Labda mloge mtu asimtokoze mkeo. Lakini ila sio kwenye mpira. Lakini kwenye mpira tumeletewa Pin-Pin Camara, mzee wa clean sheet kama yote. Klabu bingwa la clean sheet huko la clean sheet. Na raha tunapata zaidi. Ndio maana hata kuna watu wanasema Jumanne inakuwa sio siku nzuri. Watu wa Simba Jumanne ndio inakuwa siku yetu ya furaha kwa sababu kwenye ligi tunaongoza. Kwenye makundi tunaongoza. Simba Queen anaongoza. Kwa nini ukonde? Kwa nini uone sasa hivi nilivyo?
Naona.
Na kijasho cha afya cha supu kinatoka. Lakini muangalie mwananchi sasa hivi angeongea muda wote jasho yule ndo mwalimu si mwalimu. Hata aongee masaa mawili jasho alitoka, amekauka mwili damu hana.
Okay.
Lakini sisi hatari.
Okay, shukrani.
Nashukuru sana.